Al-makhluqin, hasbi ar-raziqu min al-marzuqin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya waritha Adama khalifatillah. Sallallahu alayka ya waritha Nuhi safwatillah. Sallallahu alayka ya waritha Ibrahima khalilillah. Sallallahu alayka ya waritha Musa kalimillah. Sallallahu alayka ya waritha Isa ruhillah. Alayka minni salamullah. Alayka ya Rasulullah. Afdal ma sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi, lakini pia nimtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Napenda kutumia fursa hii kwanza kutambua uwepo wa viongozi wetu. Tuna shekhe wetu Sheikh Muhammad Ismail, shekhe wa kata ya Chamazi, karibu sana. Nina ndugu yangu aliniahidi atanitafuta na hatujatafutana, brother wangu Sheikh Abubakar Ibrahim ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wilaya ya Ubungo, karibu sana brother. Lakini amepatana na katibu wake, karibu sana ndugu yangu Sheikh Shafi, si mgeni si mwenyeji, lakini mgeni mwenyeji, karibu sana mwenyeji wetu Sheikh Lindo, karibu sana. Lakini kwa itifaki ni ukaribisheni nyote katika hadhara hii ambayo msingi wake mkuu ni kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maelekezo niliyopewa, wasilisho langu lilikuwa lina kusudia kuangazia hali ya siasa ulimwenguni, lakini mimi niligawa katika makundi makuu matatu. Nilitaka kuzungumza siasa katika level ya kimataifa, lakini pia nilitaka kuzungumza siasa katika level ya warithi wa mitume. Nazungumza na mashehe, viongozi, wataalamu, watafiti wa masuala ya kidini katika kipindi hiki ambacho dunia inaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho nitaka nizungumze politics katika level ya taifa letu ambalo kwa sasa tunaelekea katika uchaguzi. Sasa kwa ruhusa yenu naomba niseme kidogo nitakayokuwa nimeyasema. Natamani sana yasiingie katika sura ya makosa, ila tuyatafsiri katika muktadha tulionao kwa sasa, kwa sababu tunahitaji kufahamu mambo mengi. Katika moja ya riwayat zilizopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema man lam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa bimuslim, yeyote man asbah, yeyote atakayeamka akashinda kutwa nzima akalala usiku, hakutenga muda hata wa lisali moja kutafakari masala yanayowahusu Waislamu, Mtume anasema huyu si sehemu ya Waislamu. Kwa hiyo kutafakari ni jambo moja, lakini kuyaingiza katika utekelezaji pia ni jambo la pili. Nikianza mazungumzo yangu, tuna attribute haya mazungumzo na mazazi ya Mtume kwa sababu nyie ni warithi wa mitume. Hakuzungumza Mtume kwamba wanazuoni ni warithi wake yeye, alizungumza wanazuoni ni warithi wa mitume. Siasa ni maisha, Na maisha ni siasa. Mwalimu wangu Sheikh Shafi ameweka utangulizi mzuri sana hapa kwamba hakuna namna unaweza ukafanya jambo lako likaenda kwa sura ya weledi pasina kuwa na diplomasia. Na diplomasia ni moja ya kipengele cha nini? Cha siasa. Na dini inafundisha pia diplomasi. Hauwezi kufanya tabligh pasina kuwa na sifa ya kuwa ni mwanadiplomasia. Kwa hiyo siasa ni sehemu ya maisha yetu. Siasa ndiyo inayochagiza uwepo wa maji misikitini kwa ajili ya kuwasahilishia watu uwezo wa kujisafisha na kuingia msikitini. Sasa sera za maji zinatungwa wapi? Zinapatikanaje? Ni politicians wanakaa wanajadili zile sera. Politicians ambao sisi tumewachagua, tumeweka katika mamlaka fulani wafanye maamuzi. Wale ndio wanaotengeneza mazingira ya umeme wake msikitini, adhana itoke. Wao ndio wanaotengeneza mazingira ya maji yatoke msikitini, watu kulateni zijae maji. Hao ndio wanaotengeneza ustawi wa jamii, kwa maana ya uwepo wa usalama katika mazingira yetu. Unapokwenda kudiriki sala yako ya asubuhi, usikutane na vibaka. Askari walinde, kwa sababu wale askari wanalipwa kodi ambazo zinatokana na makusanyo, na wewe ni sehemu ya wachangiaji. Siasa ni maji. Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanawa. Hakuna namna tunaweza kushindwa kuzungumzia siasa kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Sasa nianze katika level ya kimataifa kwa kifupi sana. Katika level ya kimataifa nilitaka nizungumzie recent events, matukio ya hivi karibuni. Juzi tarehe 20 jana tarehe 27 ni jana, sio? Kuanzia juzi ile palikuwa kuna matukio yamejitokeza. Kwa sasa dunia macho yake yako Marekani. Kuna mkutano mkubwa wa Umoja wa Mataifa wanaita United Nations General Assembly. Katika moja ya vitu ambavyo vimevutia macho na masikio ya watu ilikuwa ni matukio matatu. Mosi, wakati rais wa taifa ghasibu la Kizayuni la Israel anakaribishwa kwenda kutoa hotuba yake, tusikilizane vizuri sana. Nje ya ukumbi wa ule mkutano walijitokeza maelfu ya waandamanaji waliokwenda kuonesha hisia zao juu ya udhalimu ambayo Israeli wanafanya dhidi ya Wapalestina. Lakini wakati huo huo, wakati bwana anakaribishwa kwenda kuzungumza na wale wajumbe walioshiriki nchi 193, baadhi ya wanachama walioshiriki katika mkutano ule walionekana kuinuka na kutoka nje, kutotaka kusikiliza Netanyahu anataka kuzungumza nini. Katika sura ya siasa za dunia ni tukio ambalo limekera watu wengi, wale wanaomuunga mkono Netanyahu. Mfano nchi kama vile Ufaransa, nchi kama vile Uingereza na mataifa mengine ya magharibi yalionyesha sura zao kabisa kwamba sisi hatuungi mkono huu udhalimu ambao Netanyahu anaufanya dhidi ya Wapalestina kule Gaza na maeneo mengine ulimwenguni. Kwa ile kuinuka na kutoka ulikuwa ni ujasiri ambao kwa miaka ya nyuma tusingeuona kwa mataifa, kwa sababu mengi yalikuwa yanategemea misaada kutoka kwa nchi ambazo zinaunga mkono huu udhalimu ambao unafanyika kule Gaza. Kwa hiyo mimi niseme na nitoe wito kwamba tumeanza kuona taa nyekundu ikiwaka kwa baadhi ya mataifa kuinua macho yao na kulitazama swala la Gaza kwa jicho la kibinadamu pasina kujali itikadi zao za kiukanda. Wamesimama kwanza kama binadamu kutoka nje ya bunge lile au ule mkutano na kutosikiliza hotuba ya mtu ambaye anafanya ukatili kule Gaza. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Hili tuwapongeze ndugu zetu waliohudhuria katika ule mkutano. Lakini jambo la pili, sambamba na hilo, Sisi Tanzania, rais wetu yupo kwenye mchakato wa masuala ya kampeni. Aliyekwenda kumwakilisha katika mkutano ule alikuwa ni makamu wake wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Alitoa hotuba tarehe 21 mwezi Septemba wiki hii. Katika moja ya maneno ambayo aliyazungumza, hakuacha kuitaja Palestine. Katika moja ya hotuba yake alisema, na nukuu, alizungumza kwa lugha ya Kiingereza, mimi nitatoa tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Alisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba yake ambayo aliitoa mwaka 1985 akiwa kama ni baba wa taifa la Tanzania, lakini akihudhuria katika mkutano wake wa mara ya mwisho Umoja wa Mataifa. Haya maneno anazungumza Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Tanzania. Alisema Tanzania inasimama na Wapalestini ambao wamenyimwa haki ya uhuru kujitawala na haki ya kuishi kama binadamu wengine. Tanzania inapinga ugaidi. Hii ilikuwa ni hotuba ya Mwalimu Nyerere ambao Mheshimiwa Mpango ameinukuu. Kwa lugha ya kawaida ni kwamba Tanzania ni moja ya mataifa 193 katika ramani ya dunia na nchi wanachama ya Umoja wa Mataifa ambayo kinagaubaga mwaka 2025 tarehe 21 Septemba itakuwa ni remarkable. Wameonesha kwa dalili ya wazi kwamba wanapinga ghasia zinazofanyika kule Palestine zinazofanywa na nchi ghasibu ya Israeli. Haya si maneno yangu, nimetoa kunukuu na ni sehemu pia ya siasa ambazo zinaendelea ulimwenguni. Kwa hiyo tutoe kwanza pongezi na kongole kwa viongozi wetu wa serikali kwa kuonesha huu mshikamano na huu utamaduni ambao Mwalimu Nyerere aliuasisi tokea miaka ya awali akishirikiana na rais wa Palestina kipindi kile Yasser Arafat. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hizi jitihada ambazo serikali yetu imekuwa ikizifanya katika kuunga mkono zile jitihada ambazo zinaendelea kuwakomboa wa Palestina. Lakini mwisho kwa kumalizia kwenye hili swala la kimataifa, tarehe 26 27, kama mnakumbuka ndugu zangu, ilikuwa ni shahada ya Said Hassan Nasrullah. Ameeleza vizuri sana Sheikh Shafi hapa. Ukiangalia shahada na tarehe ambayo Netanyahu ametoa hotuba yake vilikuwa vinafuatana. Dunia imesimama kuadhimisha swala hili kwa sababu ilikuwa na sura kadhaa. Sasa mimi nataka niseme sura chache. Ukiandika neno Said Hassan Nasrullah katika baadhi ya mitandao ya kijamii, wale waandishi wa habari watakuwa ni mashahidi. Ukiandika taarifa nzuri kuhusiana na Said Hassan Nasrullah, mitandao ya kijamii kama YouTube na nini wana detect kama ni jina la gaidi. Nafikiri mnafahamu vizuri eh? Ni jina la gaidi. Kwa ibara nyingine, utakapokuwa umemtaja wakati baadhi ya watu wanamuona kama ni shujaa, kuna baadhi ya mataifa wanamtafsiri kama ni gaidi. Lakini Saidi aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kuwahami wa Lebanon, kwa ajili ya kuwahami wa Palestine, kwa ajili ya kuwahami wa Yemen, kwa ajili ya kuwahami watoto wanaopoteza maisha yao katika ardhi ya Gaza. Tarehe 26, tarehe 27 mwaka jana alipoteza maisha yake. Hapa kuna funzo kidogo. Wakati tunaitazama hii kama ni historical event, ni tukio la kihistoria, ni sura ipi ambayo inakuja kwetu sisi? Naingia sasa kwenye ujumbe wangu mimi kwa mashehe katika maulidi hii. Sisi ni viongozi ambao tumerithi sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, Mtume anatuhakikishia kwamba sisi ni warithi wa mitume. Miongoni mwa mitume ambao tumewarithi sisi kama viongozi ni Nabiullah Ibrahimu alayhi salam. Ibrahim, Mungu alimweleza, natengeneza connection kati ya tukio la Ibrahim na tukio la Said Hassan Nasrullah. Alimweleza Wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi dhalimin. Kumbuka Mungu alipompatia jaribio au mitihani Ibrahim kwa kumpa maagizo. Kalimati ni maagizo au maelekezo. Maelekezo yale Ibrahimu akayatii. Moja katika maelekezo ambayo Mungu alimpatia Ibrahimu, elekezo la kwanza kabisa lilikuwa ni kumtoa dhabihu mtoto wake Ismail. La kwanza kabisa gumu, chile mbali mengine, lilikuwa kumtoa dhabihu Ismail ambaye ni mtoto wake wa damu, akalitekeleza. Pili, katika moja ya maelekezo ambayo Mungu alimpatia Ibrahim na akayatekeleza, ilikuwa ni kwenda kwenye hekalu la waabudia masanamu. Maabudia masanamu kipindi kile miongoni mwao alikuwa pia ni sehemu ya familia yake. Baadhi ya mufasiri wanazungumza hivyo. Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anasema hubbul watani min al-iman, kuwa mzalendo katika nchi yako ni sehemu ya imani. Hii ni aspect ya kwanza ambayo nilitaka niiseme kwa kuchukua reference ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Lakini ya pili, ujumbe wangu kwa mashehe katika kipindi hichi ambapo tunaadhimisha Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiwa kama ni warithi wa Mtume, ilikuwa ni kusoma pia sira ya Nabiullah Yusuf alayhi salam. Sira ya Yusuf inaonyesha vitu vingi, lakini moja ya vitu ambavyo tunavisoma kwa Yusuf, Yusuf kama kiongozi wa kidini na kiongozi wa nchi alikuwa na jukumu la kuondoa njaa katika jamii yake. Sisi kama warithi wa mitume tunachukua jukumu hili katika sura ipi? Sheikh Abubakar, nisikize vizuri sana. Takwimu za mwaka 2020, nchi yetu sisi watu walikuwa wanaishi kwa umaskini ule wakosa $1 kwa siku walikuwa ni zaidi ya milioni 14. Kwa sasa umeongezeka mpaka milioni 20. Kupata shilingi 2400. Tupo wengi sana. Kwa ibara kawaida, maisha ya watu yapo duni sana. Katika siasa, ili uweze kuwin majority, uweze kushinda kura za watu kwa kukupenda, kukukubali, moja ya policy au ilani ambayo inatakiwa uje nayo ni kuondoa madhila ya watu, hasa swala la njaa. Ukienda misikiti mingi ni vigumu sana imam kusimama msikitini na kuwaambia watu wachangie pesa msikitini kwa ajili ya maji pale msikitini, ukakutana na waumini wanatoa shilingi 10,000 10,000. Ngumu sana kukutana na shilingi 10,000 msikitini, ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu gani? Waumini wengi wana sura mbili. Sura ya kwanza, mosi, wao wenyewe uchumi wao ni uchumi wa kati. Nikisema uchumi wa kati ni ule uchumi wa horizontal, yaani uchumi wa kuuza nyanya, yani nimepanga meza hapa, yaani sio ule uchumi wa vertical kwamba kuna mtu ana magorofa pale Kariakoo kawakodishia watu, kawapangishia watu, anakuwa ana generate income hata kama amelala nyumbani pesa inaingia. Kwa waumini wengi ni wanaokuja kusali msikitini ili Mungu aweze kuwapunguzia makali ya maisha. Wanakuja kutafuta namna Mungu anavyoweza kuwapunguzia makali ya maisha. Na hapo utaziona sura mbili. Mtu akiwa anasali sala ya sunna, mtanisaidia mashehe, katika ile rakaa ya mwisho, namna anavyoisali sala ya sunna mtu asiyekuwa na uhakika wa kula mchana kwake ni tofauti na sijida ya mtu ambaye ana uhakika wa kula milo mitatu kwa siku. Huyu wa milo mitatu sijida yake itakuwa ni ya sekunde chache tu, kamaliza kusujudu, katoa salamu, kaingiza mkono mfukoni, katoa simu yake, kawasha, kaondoka. Hana mambo mengi. Sisi ambao uhakika wa kula, kwanza tunasali tukiwa na sura mbili. Kwanza tunaambia timing huyu mtu asitoke isipokuwa tumeonana naye. Utamsalimia, utampa mkono, utatikisa, Mweleza mengi sana shekhe za siku nyingi, hata hamjuani unazungumza naye. Lakini pili, sisi katika sijida zetu nyingi kwa asilimia kubwa hatumuombi Mungu maghfira. In most cases tunakuwa tunamweleza Mungu maisha haya, ugumu huu utakuja kuisha lini, kwa kutumia lugha zozote zile, aidha Kimakonde, Kizigua, Kia, Kisukuma. Maisha yetu hapo katika sura hiyo. Ukiwa msikitini shekhe ukasimama ukawaambia tuna mchango wa maji, usitegemee shilingi 10,000 kwa watu ambao wanasujudu sijida ndefu. Kwa sababu gani? Hawa nao wanatafuta shilingi 10,000 kwa ajili ya maisha yao. Usipochukua sira ya Yusufu ya kuja kutatua changamoto za maisha, njaa za watu ambao zipo tumboni, zinahama zinakwenda vichwani, siku hizi wanaitwa machawa. There is no way wanaweza kukubali maisha yako wakasema shekhe, sisi tunakubaliana na wewe, kesho ukituagiza twende kwenye maombi tutakubali twende. Kwa sababu gani? Wao pia wanaamini wewe shekhe uko pale msikitini na unachangisha, lakini pia una fungu lako katika yule mchango ambao tunatoa. Hauwezi kwenda. Kuna misikiti mingi ukitembea leo msikitini mingi sana, unakuta kuna sanduku liko pale nje, wameweka kile kipaza sauti, changia shilingi 2,000 kwa ajili ya mchango wa msikiti. Msikiti una miaka zaidi ya 20 toka umeweka lengo la kujenga ghorofa, msikiti haupandi. Sababu gani? Pesa zinazotoka shekhe haziendani na yale mahitaji ya ujenzi wa ule msikiti. Tusipokuchukua sira ya Nabiullah Ismail Yusuf alayhi salam, hakuna namna sisi tutajenga mazingira ya kuaminiwa katika maisha yetu mpaka tuchukue sera hii ya Yusuf alayhi salam. Tutatue tatizo la njaa kwa waumini wetu, tutatue changamoto za kiuchumi kwa waumini wetu, kwa kuwaimbedi, kwa kuzungumza nao, kwa kuwahamasisha wafanye kazi, wajishughulishe, wasomeshe watoto, wajitafutie vipato vyao na kadhalika. Tunaweza kuwatoa katika dimu la umaskini kwa mipango ya Mungu, na Mungu anaweza kutusaidia. Vinginevyo, ndugu zangu, muumini atakuwa hakuelewi unapokuwa unazungumza kumchangia msikitini kwa ajili ya maji, kwa ajili ya umeme, sababu anajua ile pesa inakuwa inapotea, hana imani na wewe. Ukienda kwa Nabiullah Daudi alayhi salam, Daud katika moja ya sira tunaambiwa kuna siku alikuwa anatembea, nafikiri anakusanya maoni kwa watu wake kuhusiana na ile management system yake namna ilivyo. Akapita kwa mzee mmoja, yule mzee akamwambia, sisi Daudi tunamuelewa sana, ni mtume wa Mungu, ni mtu mmoja muungwana sana, lakini shida mojawapo alionayo Daudi, hatuelewi kazi yake ni nini. Yaani kazi ya Daudi hatuelewi ni nini. Daudi alikwenda kwa Mungu milimani kule, akamwambia Mungu, naomba unilainishie hiki na hiki na hiki. Mungu akamlainishia vyuma na kadhalika, sio? Qur'an inazungumza hivyo. Lakini mwisho kabisa Daud, Mungu anaahidi akasema, wa'allamnahu, tukamuelimisha, tukampa taaluma, sana'ata labus lakum, utengenezaji wa bidhaa za vyuma. Lakini bidhaa zile zilikuwa ni zile bulletproof, lituhsinakum min ba'sikum, kwa ajili ya kulindeni na nini? Na majanga. Kwenye Daudi hapa tunajifunza nini? Kwa Daudi tunajifunza mambo mawili. Mosi, Daudi kama mtume wa Mungu na sisi ni warithi wa mitume, alifundishwa vocational skills, mafunzo ya vocation, ya VETA. Alifundishwa namna ya kufanya mambo yake kitaalamu, akajifunza ufundi. Kwa lugha nyingine, Daudi alikuwa na skills za kutengeneza vitu kwa kutokana na chuma. Sura ilivyo ni kwamba misikitini kwetu sisi tunakoswali, politics zilizoko kule ni kwamba watoto wetu wanakwenda shuleni kulingana na mifumo ya mitaala yetu iliyopita, haimtengenezi mtoto kujisimamia. Anamaliza form 4 bado anaogopa kwenda kuuza nyanya mtaani, kwa sababu anaogopa kupata aibu ya kwenda kuuza nyanya mtaani. Lakini elimu haikumtengeneza na hiyo hofu, kajitengenezea fear of the unknown, hofu isiyokuwepo. Kajiona yeye ni msomi aweze kuweza kuuza nyanya. Mchukue huyu mtoto aende akasome entrepreneurship fani ya ujasiriamali, ili aje asimamie miradi ya wazazi wake, au aje ajiajiri yeye kama alivyofanya nani? Daudi alayhi salam. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu. Kwa lugha ya kawaida, ili uweze kuwapata hawa watu lazima uwe na statistics, uwe na takwimu katika jamii yako.
Una vijana wangapi ambao wanakuja kusali katika msikiti wako? Hali zao pia zikoje? Lazima ufahamu hii hali. Kwa hiyo kwa Daud tumejifunza pia hilo swala. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda, tukijifunza kutoka kwa Musa alayhi salam. Musa kama kiongozi wa kidini kama sisi, alikuja kwa Farao kwa ajili ya kuondoa matabaka. Matabaka ambao sisi tunaona katika misikiti yetu yapo, tunaona katika jamii zetu yapo. Katika sura ya 9 aya 107 Mungu anasema walladhina ittakhadhu masjidan dhirara kufran wa tafriqan baina almu'minin, sio wale ambao wanaifanya misikiti kama ni sehemu ya kuandalia mazingira ya hatarishi kwa ajili ya waumini wenzao, lakini pia wakufra, kuwakufurisha baadhi ya watu, watafriqan baina almu'minin, na kuwafarikisha baina ya waumini. Ndugu zangu, mtakuwa mashahidi katika hotuba hii ya Philip Mpango, katika moja ya kitu ambacho alikizungumza ilikuwa pia ni tuondokane na huu ugaidi ambao unaendelea duniani. Yaani nchi yetu sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zinapinga ugaidi. Lakini ukienda deep down, matatizo mengi ya ugaidi ambayo yanakuwa associated na Waislamu, mara nyingi wanaotoa taarifa juu ya fulani ni gaidi, in most cases huwa ni Waislamu wenyewe. Mmeshindwa kuelewana msikitini, mtu anasema huyu mtu ni tatizo kwetu, aje aondolewe katika ile eneo. Namna anavyochukuliwa na namna anavyoondolewa haileti taswira nzuri kwa yule binadamu. Ni mtu kama sisi, ana nafasi ya kueleweshwa, ana nafasi ya kuelimishwa. Msikiti ikitumika kama kigezo cha kuanza kuwa classify watu kimatabaka, maana yake huu msikiti hauna tija pia kwa waumini. Kwa sababu gani? Mtume wakati amesimamisha ule msikiti wa kule Kuba, sio wale kina Abu Ammar nafikiri aliamua kujenga msikiti kilomita kadhaa kutoka pale kwa lengo la kusema atakuwa na accommodate watu wazima wasioweza kutembea, wazee hao na wengine. Akamtaka Mtume aje asalie katika ule msikiti kwa ajili ya kutia baraka. Lakini huyu bwana kabla msafara wa Tabuk alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampinga Mtume moja kwa moja, na vita yake ilikuwa ni kubwa sana. Mungu aliposhusha hii aya, Mtume aliwaamrisha kina Hamza kwenda kuvunja ule msikiti. Ulivunjwa ule msikiti na lile eneo lililaaniwa, hata ndege wa kawaida hawatui katika lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya ule msikiti ilikuwa ni kuwafarakanisha watu. Turudi katika maisha yetu yale ya kila siku. Shekhe ambao wewe ni mrithi wa mitume na mtume ni sehemu ya hawa watu ambao leo tunawastadi hapa katika jamii yako, wewe ni kiunganisha jamii au ni sababu ya watu kufarakana? Ukiona ni sababu ya watu kufarakana, maana yake unatakiwa urudi leo ukatafakari, una nafasi ya kuvaa viatu vya kuwa ni mrithi wa mitume au una nafasi ya kuvaa viatu vya munafikini? Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Kwa tukajitafakari sisi kwa nafasi zetu, kwa kutazama sira na sera za mitume, nini walikifanya, tutajifunza mambo mengi ambayo tukienda kuyafanyia application katika maisha yetu yatakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa kumalizia hotuba yangu ambayo niligawa katika makundi matatu, kundi la mwisho nilitaka nizungumze kama ujumbe katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaingia katika uchaguzi. Najua kuna sintofahamu nyingi sana. Kuna watu wanasema tupige kura, wengine tusipige kura na kadhalika. Sisi hatupo katika hiyo nafasi ya kusema tupige au tusipige. Lakini tunazungumza, sisi ni sehemu ya wanasiasa, sisi ni sehemu ya Watanzania, tunajadili mustakabali wa taifa letu. Hapa kuna makundi mawili nataka niyazungumzie. Kundi la kwanza ni kundi la viongozi. Mwaka 1973 alikuwa rais wa Mauritania Bwana Mukhtar aliwahi kutembelewa na Rais Mobutu Sese Seko wa Zaire kipindi kile, kwa sasa hivi inaitwa Congo DR. Wakati ametembelewa, ile ziara ilikuwa ni ya siku tatu. Rais wa Congo alimuona Mukhtari habadilishi suti, yaani suti aliyoivaa siku ya kwanza ndio siku ya pili ndio siku ya tatu. Wakati anapelekwa airport, Rais Mobutu akaongea, akateta kidogo na yule personal secretary.
Katibu maalum wa Mheshimiwa Rais Mukhtar, akamweleza, chukua cheki hii, ilikuwa ni hundi ya dola za Kimarekani milioni 5. Akamwambia na hichi kimemo utampatia mheshimiwa atakapokuwa amerudi kule Ikulu. Kile kimemo alipofika Ikulu Mukhtari akapewa ile cheki pamoja kile kimemo. Kile kimemo kwa kinasema hivi: nimekuachia dola milioni 5 na maelekezo yangu ni kwamba hapo chini kuna namba za simu na address za wataalamu wa kushona suti ambao wanapatikana Ufaransa. Utawasiliana nao ili wakushonee suti nzuri utakazokuwa unazipenda wewe kwa mahitaji yako wewe. Mukhtari akachukua ile cheki na ile maelekezo akaweka mfukoni. Ile cheki akamwita waziri wa fedha wa nchi yake Mauritania. Akamwambia, hii chukua hii cheki, nenda kaiweke katika hazina ya taifa. Baada ya miaka kadhaa kupita, Rais Mobutu akaenda Marekani. Wakati anarudi yuko Dubai, huyu rais wa Mauritania akapata taarifa kwamba Mobutu po Dubai. Akampigia simu, akamwambia, samahani mheshimiwa, naomba nikatize safari yako, badala ya kwenda Kongo moja kwa moja naomba upitie hapa Mauritania, tuna hamu sana kuona kwa mara ya pili. Mobutu akaenda Mauritania. Wakati kwa airport anapelekwa ikulu ya Mauritania, barabarani akawa anakutana na mabango mengi sana yameandikwa, tunakushukuru sana, asante sana Rais Mobutu. Sasa zile asante hazielewi ni nini, zinamaanisha nini. Wakati amefika ikulu pale akapewa projection, akaoneshwa nyumba za walimu zilizojengwa na miundombinu mingi ambayo imejengwa, alafu akaelezwa hii ndo ile zawadi uliyomwachia rais wa Mauritania. Tunakushukuru sana kwa mchango wako kwa sababu umetatua changamoto za nyumba za walimu hapa nchini kwetu. Just think, tafakari. Huyu ni kiongozi wa nchi ambaye alikuwa na uwezo wa kuitumia ile pesa kwa maslahi yake binafsi. Kwa maslahi yake binafsi. Kaichukua, kaenda kuiweka Wizara ya Fedha na ikatengenezwa budget kwa ajili ya kuhami mazingira ya. Katika maelezo yake alisema, nimeamua kujenga nyumba za walimu ili walimu hawa waweze kwenda kutengeneza suti nyingi kwa watoto wetu, vichwani mwa watoto wetu. Suti hazitengenezwi kwa mafundi cherehani, suti zinatengenezwa kwenye vichwa vya watu. Tafsiri yake ni nini? Ukimkomboa mtoto katika level ya elimu, ukamtoa katika ujinga, ukamuingiza katika weledi, akaweza kujisimamia, ni bora zaidi kuliko kumpatia milioni 200 ambayo kama hana taaluma ya kuhifadhi ile pesa, ndani ya siku tatu itakuwa imekwisha. Tunahitaji viongozi wetu watakaopata bahati ya kuingia katika mamlaka, nafasi mbalimbali katika nchi yetu, katika uchaguzi huu, waende wakafikiri maslahi ya Watanzania kwanza kabla ya kufikiri maslahi yao binafsi. Muhimu sana. Kwa nini? Kura wanazokwenda kuzipiga Watanzania, maana yake wametumia muda wao kwenda kuchagua watu watakaokuja kubadilisha maisha yao. Shekhe wangu wa Mburahati, naomba tuende vizuri. Siasa ndiyo inayotengeneza bajeti ya hospitali. Siasa ndio inayotengeneza bajeti ya shule. Siasa ndio inayotengeneza bajeti ya kilimo. Siasa ndio inayotengeneza bajeti ya miundombinu. Tukiwachagua viongozi wakaenda kutafakari maslahi yao kwanza, maana yake ni kwamba kura tulizopiga tumepiga kwa ajili ya kwenda kula na si kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wapiga kura. Tunahitaji kina Mukhtari kupitia uchaguzi huu wapatikane wengi zaidi watakaofikiri maslahi ya Watanzania kabla maslahi yao kwanza. Wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Kwa kufanya hivi Mungu atawatengenezea nyumba ya kesho. Kumbuka Katika wanawake wanne ambao tunasoma katika history, Asia ilikuwa ni miongoni mwa wanawake watukufu katika historia ya Uislamu. Wakati ametengeneza mazingira ya kumwokoa mtoto wa kiume kutokana na madhila ya Farao, mwisho alimwomba Mungu ujira wake. Qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Anaomba malipo baada ya kuwa amekamilisha kazi yake. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni kwenda kuwakilisha maslahi ya wananchi. Hatukuchagui wewe ukaishi Dodoma, ukaishi Dar es Salaam, tunakuchagua kwenda kuwakilisha maoni yetu. Hata kama utaishi huko milele, lakini sauti zetu sisi zisikike kupitia wewe. Wewe utakuwa ni mwakilishi bora wa wananchi. Vinginevyo maana yake kura hizi zitakuwa ni business as usual. Tutoe wito. Katika moja ya riwayat zilizopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masuala ya akhlaq, anasema siku ya Kiyama mstari au foleni za watu kuingia peponi katika hesabu zitatofautiana. The more you grow bigger in position, kadri unavyozidi kupata nafasi kubwa katika nafasi yako ya maisha, ndivyo pia hesabu zako zinavyozidi kuwa ndefu siku ya Kiyama. Wafahamu viongozi wetu madiwani, wafahamu viongozi wetu wa bunge, wafahamu viongozi wetu waandamizi wa idara mbalimbali kwamba huduma zao zinavyotoka kwa jamii, namna zinavyotoka, ucheleweshwaji wa huduma, ndivyo pia Mungu atakavyochelewesha huduma zao siku ya Kiyama kwa foleni yao kuwa ndefu zaidi. Na wafahamu they are accountable to Allah subhanahu wa ta'ala, wanawajibika kwa namna moja au nyingine kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyewapatia hizo nafasi. Mwisho, mashehe zangu, sisi katika kipindi hiki ni watu hot cake sana. Nyie katika kipindi hiki ni watu hot cake sana, mnamiliki watu. Kwa sasa namba za mashehe kwa wanasiasa zipo. Kwa sasa namba za mashehe kwa wanasiasa zipo. Naomba upige mstari kwa sasa. Zipo kwa sababu kuu mbili. Mosi, mashehe ndio wanaotegemewa kwa ajili ya kusoma dua, kumtengenezea kinga huyu kiongozi, mwana wa siasa. Mimi sijafanya, wewe hujafanya, lakini waweza kuwa hujafanya, mimi nimefanya. Si dhambi. Na unamhakikishia kabisa kwa hii dua ambayo tumeifanya, insha Allah Mungu atakuongoza katika jambo hilo. Wakati unamwombea dua, huwa unamueleza neno gani lingine la ziada? Kwa sababu dua zina miko pia. Usipompa miiko ya dua kwamba ninakupatia dua hii ndugu yangu, nakuombea kwa Mungu uweze kufanikiwa katika jambo lako, lakini kumbuka jukumu lako la msingi si maslahi yako binafsi. Usipotimiza maslahi ya wananchi, hii dua siku moja itakuja kuikuwa kwa nini? Kwa laana. Mueleze ya maneno afahamu, vinginevyo utakuwa umeingia kwenye dhima. Hilo moja. Lakini pili, mashehe kwa sasa, kwa sababu nyie mnamiliki watu, pia ni mtaji. Unakuja unaulizwa, Sheikh Abu, una watu wangapi? Unasema mimi wilaya yote ya Ubungo vijana wote wako chini yangu, vijana wa Kiislamu. Anakwambia mashallah, kuna kura kama ngapi hapa? 3000. Sheikh, kwa sasa utakuwa unaletewa gari, unapanda, unaalikwa maeneo mbalimbali, unanunuliwa kanzu. Unajua kuna vitu sisi tunapenda, sio? Unanunuliwa kanzu, utaletewa sendo, tende zitakuwa zikatiki pale kwako. Akienda Zanzibar anakuletea na zawadi ya halwa. Yaani kwa watu wanakuuliza, Sheikh, niko hapa kwenye duka la halwa, nikuletee nini? Anakuuliza vitu kama hivyo. Hawezi kukuuliza wewe shekhe kwamba brother Abubakar, kwa nafasi yako ya kumiliki watu 3000, mimi nataka ni guarantee katika hawa vijana 3000 ni wangapi kati yao ambao ni dropouts, wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya umaskini wa familia zao. Mimi nachukua contract kati yangu mimi na wewe, Tasomesha watu 2000 kwa kuwalipia pale VETA wakasome. Nani anafanya hivyo? Zaidi ataangalia unahitaji nini na si jamii yako inahitaji nini. Ukienda kuwashawishi wale watu wakakubaliana na wewe kwa sababu ya heshima yao kwako, tafsiri yake ni kwamba kama kura utakaozitoa zitakwenda kumnufaisha mgombea na wewe, maana yake wale watu umewauza. Atimize majukumu ya kijamii na si nyie watu wawili. Lakini shekhi, wakati unafanya hayo, kumbuka umekaa kwenye nyumba ya kupanga, anakuahidi atakulipia kodi ya nyumba ya miezi 6. Chumba chako shehe, kwa sababu mshahara wako msikitini haueleweki, unaishi kwa sadaka, chumba chako ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Akisema miezi 6 maana yake ni shilingi 100,000 na ngapi? Na 80. Wewe akisema miezi 6 unaona ni muda mrefu sana. Shekhe, unaamka umekaa katika nyumba ambayo ina vyumba 10, foleni ya kwenda chooni, baba mwenye nyumba ndiye anaye determine nani aanze kwenda na nani atoke. Na wewe ni imamu wa msikiti, kuna watu wanakusubiria kule. Mpe assignment, mwambie mimi si wa kodi ya shilingi 180,000, mimi ni wa kumiliki mansion. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna. Kumiliki nyumba ni sehemu ya maisha yako ya shekhe. Mungu anasemaje kwa kumalizia? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan liyawmi alqiyama kadhalika nufassilu alayati liqaumi yatafakkarun. Anaulizwa Mtume, ni nani anayeharamisha zinata Allahi allati akhraja liibadihi, mapambo ya Mungu ambayo kawapatia watu wake. Kuvaa vizuri maisha yako Sheabu ni sehemu ya maisha yako. Sururu nasi fi libsi libasi, furaha ya mtu ipo pia katika kuvaa mavazi mazuri. Kula vizuri, kulu washrabu, au sio? Kuleni na mnywe vizuri, tembelea gari zuri. Tukianza kuulizana hapa katika sisi ambao tumejumuika, ni wangapi parking kwao imekuwa ni ndogo kwa sababu tumepaki magari pale chini? Tutatafutana hapa. Sheikh, it's not your status kupanda bodaboda, si sehemu ya hadhi yako na wala si fahari kwako kutembea na bodaboda. Unatembea na kanzu yako ya shilingi 50,000 uliopewa na mwanasiasa, halafu unashuka kwenye daladala, kuna watu wanakushangaa, Sheikh, unakwenda wapi? Unasema unakwenda kusalisha. Waambie hadhi yangu mimi ni kutembelea gari, ni sehemu ya maisha yako. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, haya ni sehemu ya maisha ya watu walioamini katika dunia. Katika historia, ndugu zangu Waislamu, hapajawahi kutokea katika riwayat tunaambiwa aidha maimamu au mtume aliyekuwa maskini. Never ever. Umaskini si jambo la kurithi. Alimamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi alisema umaskini ungekuwa na nafsi yengeua. Sisi tusishabikie maisha magumu eti ni sehemu ya Mungu ametutengenezea kadari. Hakuna kadari ya kula miogo kila siku. Hakuna kadari ya kutembea kwenye daladala kila siku. Hakuna kadari ya kutopaka mafuta shekhe. Hakuna kadari ya shekhe kuonekana ni role model kwa watoto. Kesho na kesho kutwa watoto wetu tukianza kuulizana hapa, ni nani katika watoto wake anatamani kuwa shekhe kama yeye, tutatafutana kwa vidole hapa. Ushehe si kazi inayowapendeza watoto wetu. Wengi tunafikiri tuwasomeshe watoto wetu wawe mainjinia, wawe madaktari, na si kuja kwa mashehe, kwa sababu ushehe ni kero, ushehe ni umaskini. Mtume hakutuachia hii kazi kama laana. Mtume hakutuachia hii kazi kama laana. Mtume kafanya kazi na Bi Khadija. Khadija alitumia mali zake kama taikuni wa pale Maka kuwanusuru watu. Wewe kama kiongozi wa dini wapaswa kuwa kimbilio la watu. Hizi shilingi 1000 moja si za wewe kuwaomba watu.
Watu waje wachukue kutoka kwako wewe. Unamaliza kusali, unaingiza mkono wako mfukoni, joho linanukia, unawapatia watu shilingi 1000 moja. Unakwenda kumsalimia mtu, unamuhagi, unamwambia mzee wangu umekunywa kahawa leo? Anakwambia hapana. Ndio siri za wazee za kupeana peana hivi jamani. Unamuuliza mzee, sio wewe unaanza kuuliza shekhe una shilingi 1000 na nauli hapo ya kwenda Kariakoo. Shekhe haupasi kuomba. Ndugu zangu, tunaelewa vizuri eh? Tuondoke na haya maazimio, tujenge heshima si mashehe. Tuwakaribishe wanasiasa kwetu, waje wazungumze na sisi, lakini tuwape conditions, tuwape masharti. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na umwambie una dhima kwa Mungu ya kujibu kama tutatekeleza haya. Na Mungu ajalie kheri katika uchaguzi unaokuja, mambo yaende vizuri insha Allah, yasitokee matatizo kama yanatokea katika mataifa mengine. Lakini viongozi wetu tuwaombee kwa Mungu waje kuwa responsible kwa wananchi wao, waitekeleze ilani ambazo wanazitekeleza katika maisha yao ya kila siku kwa maslahi mapana ya taifa letu na wananchi wa Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.